To move with power,
Kama tunataka tutembee na nguvu,
let us read again.
tusome tena Mithali 16 mstari wa 7.
The day I found that verse,
Siku nilipopata hiki kipande,
I got it 1994.
nilikipata mwaka 1994.
I said, Lord,
Nikasema, Bwana
help me.
nisaidie.
I went to the Holy Spirit.
Nikaenda kwa Roho Mtakatifu.
I told him,
Nikamwambia Roho Mtakatifu, nifundishe zaidi kwa habari ya haike.
teach me more about this. He said to me,
Akaniambia,
God have already allowed money to come to you
Mungu tayari amekwisha ruhusu fedha kukujilia
and all the wealth.
na utajiri wote,
But there is enmity between you with these things.
lakini kuna uadui kati yako wewe na vitu hivi.
I said, where are they coming from?
Nikasema, vinatoka wapi?
He said, from your birthhood.
Akaniambia, kutoka kuzaliwa kwako.
I said, aha.
Ndipo nikashangaa.
And the Spirit reminded me now.
Na kisha Roho akanikumbusha, kumbuka
Remember when you were in school,
ulipokuwa shuleni,
when you started a school, you were walking without shoes.
ulipokuwa unaanza shule, ulikuwa unatembea pasipokuwa na viatu.
I said, aha.
Ndipo nikakumbuka.
So let us read again that passage.
Kwa hiyo tusome tena huo ukurasa.
Can we go together?
Tusome kwa pamoja. Njia za mtu zikimpendeza Bwana.
Say it again.
Tusome tena. Njia za mtu zikimpendeza Bwana.
So say, if my way pleases God,
Sema, kama njia zangu zikimpendeza Mungu,
all my enemies,
adui zangu wote, adui zangu wote.
all my enemy. If sickness is your enemy to you,
Kama maradhi ni adui yako,
if poverty is the enemy to you,
kama umaskini ni adui kwako,
if money is the enemy to you,
kama fedha ni adui kwako.
some people, money cannot stay there.
Kuna watu wengine fedha haiwezi kubaki hapo.
There is enmity between them.
Kuna uadui kati yake na fedha.
And money cannot stay there.
Fedha haiwezi kudumu.
They run away.
Fedha inakimbia.
It means there is enmity.
Maana yake kuna uadui katikati.
Hear me.
Nisikilize.
Please hear me.
Tafadhali nisikilize na unielewe.
Understand me. Some people, they have enmity with money.
Kuna baadhi ya watu wana uadui na fedha.
There is people have enmity with wealth.
Kuna watu wana uadui na mali.
When they get land, they get this, they get this.
Wakipata kiwanja, wakipata hiki na kile,
After a few days or few months
baada ya siku chache au miezi michache
or few years,
au baada ya miaka michache
they start selling it.
wanaanza kuuza.
Why?
Kwa nini?
Because there is in need. They are in need.
Kwa sababu wako katika uhitaji.
So they sell.
Kwa hiyo wanauza
And they remain empty.
na kisha wanabakia watupu
Because they have enmity with wealth.
kwa sababu wana uadui na mali.
Hello? They start selling their cars.
Wanaanza kuuza magari yao,
They start selling their properties.
wanaanza kuuza mali zao.
You understand that there is enmity with wealth.
Unaanza kuelewa kuna uadui na mali,
There is enmity with money.
kuna uadui na fedha.
Some people, there is enmity with marriage.
Kuna baadhi ya watu wana uadui katika ndoa,
They don't stay in marriage.
hawadumu katika ndoa,
They have to depart.
lazima waachane,
If not, they live in quarrels.
kama sivyo wanaishi kwa makwaruzano, hakuna amani.
No peace. Devil will enter there and put some sickness there so they don't enjoy themselves.
Ibilisi ataingia katikati yao, ataweka maradhi pale. Kwa hiyo hawafurahiani.
The kisukari will come in.
Diabetes will come,
Uvimbe wa tumbo unaingia.
tumors in the stomach will come,
Vitu vya ajabu.
Weird things.
Let me open up your mind.
Ngoja nifungue akili yako.
What is faith?
Imani ni nini?
Faith means
Imani maana yake
life,
uzima,
life which pleasing God
ni maisha yanayompendeza Mungu,
is what we call faith.
ndiyo tunayoita imani.
Faith means
Imani maana yake
living life with or in presenting God,
ni kuishi maisha ya kumwakilisha Mungu,
pleasing Him in anything,
ukimpendeza katika chochote,
in everywhere.
katika kila eneo.